Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kuchangia mswada huu ulioko mbele yetu. Lakini la kwanza kabisa ninaunga mkono hoja hii iliyoko mbele yetu pamoja na yale tunayopendekeza kupitia marekebisho ya mswada huu yaliyowasilishwa na serikali, lakini pia na ushauri wa kamati kama ambavyo taarifa yetu ya kamati ilivyowasilishwa na Mtemi Andrew Chenge, mwenyekiti wetu wa kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongea jambo kubwa sana katika maslahi ya taifa letu, na jambo jema siku zote linabaki kuwa jema, lakini sote tunafahamu katika historia ya maendeleo ya mwanadamu kwamba yako mambo ambayo huwezi kuyakwepa. Moja ni mabadiliko. Kama wanadamu, kama jamii, hatuwezi kukwepa mabadiliko. Ni mabadiliko peke yake ndio yanabaki kuwa permanent katika uhai wake, lakini mambo mengine yote tutabadilisha. Ninasema huu utangulizi, Mheshimiwa Naibu Spika, nikijenga hoja yangu kwamba mabadiliko yaliyowasilishwa na serikali katika mswada, katika huu muktadha wa kutunga sheria mpya ya usuluhishi Tanzania, yameletwa katika wakati mwafaka na yanastahili tuiunge mkono serikali yetu, lakini pia tunatambua kwamba serikali yenyewe itakuwa sikivu kwa yale ambayo tunashauri yakiwa na maslahi kwa nchi yetu. Sheria iliyokuwepo ni ya mwaka 1931. Leo ni sheria yenye miaka almost miaka 89. Katika hali ya kawaida tu ya tafsiri ya kawaida na tathmini, unaona kabisa kwamba sheria iliyokuwepo imeshapitwa na wakati. Na hii ndiyo sababu yangu ya kwanza kabisa kuiunga mkono serikali katika mswada huu, kwamba ni wakati mwafaka sasa kuwasilisha sheria nyingine, kutunga sheria nyingine ya usuluhishi inayoweza kutusogeza mbele zaidi kuliko tulivyokuwa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunajadili uwasilishaji wa mswada huu na vifungu vyake, ni muhimu sana kutambua usikivu na kuipongeza serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Dr. Mahiga. Amefanya kazi kubwa sana akishirikiana na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu pamoja na Katibu Mkuu akiwa mwandishi mkuu wa sheria. Tumeshirikiana kwa uzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, unavyoona hii schedule of amendments imetokana na ushauri tulioshauriana na tukakubaliana kimsingi kwamba badala ya sisi kamati kuwasilisha mapendekezo ya marekebisho ya mswada utakao kwenda kuwa sheria, serikali yenyewe yachukue, ya absorb, yalete mbele yetu. Ni jambo kubwa linalo reflect maridhiano tuliyokuwa nayo katika kuelewa muktadha na maslahi ya taifa hili. Kwa hivyo si jambo la kusema kwa nini serikali imeleta sasa, ni kwa sababu inazingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia sheria inayopendekezwa kutungwa, tofauti yake, mojawapo ya tofauti yake na sheria iliyokuwepo ni kwamba hii inapanua wigo wa concept nzima, scope nzima ya usuluhishi. Sheria tuliyokuwa nayo imejielekeza katika baadhi ya mambo tu, lakini hii wanatanua dhana nzima ya kwenda kusuluhisha migogoro inayotokana katika level mbalimbali. Moja ni kwamba kwa sasa hivi utaangalia hata kama kuna unazungumzia ukifanya tathmini ya mswada huu kwa namna ambavyo intervention zinafanyika za usuluhishi ama hata intervention za kimahakama zinaanzia mahakama ya wilaya. Unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo sasa, imetanuliwa sana ili wananchi wengi wafaidike. Na hii maana yake nini? Lengo ni kupunguza gharama ambazo zinawakabili wananchi inapojitokeza migogoro kama hii, lakini pili kuongeza kasi ya usuluhishi wa migogoro kama hii. Kwa hivyo ni jambo la msingi na ni mojawapo ya sababu za msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu nimesema kama nilivyosema unafungua wigo, lakini una maeneo yake mahususi. Moja, unajielekeza kutatua usuluhishi wa migogoro ya ndani, usuluhishi wa ndani, lakini pia una muktadha mwingine wa usuluhishi wa migogoro ambayo ina usuluhishi wa migogoro inayohusu muktadha wa kimataifa. Imeelezwa vizuri kuliko ilivyokuwa awali. Sasa katika mazingira haya kuna sababu gani ya kutoiunga mkono serikali? Mheshimiwa Naibu Spika, jingine la muhimu, mswada huu unapendekeza kuanzisha kituo cha usuluhishi Tanzania. Mheshimiwa Salome Makamba, nimekusikia unazungumzia kituo cha usuluhishi kilichoko pale Arusha, ni moja. Lakini hili leo tunasikia kuna vituo vya usuluhishi wa migogoro London, unakwenda Paris, unakwenda Singapore. Mazingira ambayo serikali imekuja nayo katika kupendekeza mswada huu inalenga huku ambako tunatazamia wote kufika, kwamba hata sisi Tanzania baada ya miaka kadhaa tutakuwa na kituo chetu cha usuluhishi wa migogoro ambao hata mataifa ya nje yatakuja hapa. Jambo jema kama hili, kuna sababu gani ya kuipinga serikali? Ndio maana tunasema Kwenye kifungu cha 50 cha 77 pale ambacho kinapendekezwa kinaelezea umuhimu wa kuanzisha hicho kituo na namna gani hichi kituo kitashirikiana na taasisi zingine za kimataifa tunazozitambua kupitia conventions mbalimbali ambazo serikali na kwa niaba ya taifa letu tumeridhia kuwa sehemu ya hiyo mikataba ya kimataifa au maridhiano ya kimataifa. Kwa hivi tunakwenda vizuri, na ndio maana nasema ni muhimu sana kuiunga mkono serikali katika eneo hili. Lakini kwenye kifungu cha 99 na 100 kwenye ile swala la mali asilia, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimalizie kwa dakika moja kwamba serikali imelifafanua vizuri sana.
Malizia sentence Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Imelifafanua vizuri sana kwamba katika hatua tulionayo usimamizi wa migogoro, utatuzi wa migogoro yote inayohusu rasilimali zetu, madini, gesi, mafuta na vitu gani, itaendelea kutekelezwa, kusimamiwa kwa sheria zetu za Tanzania, lakini tukitambua pia mikataba mingine tuliyoridhia, conventions zile za kimataifa ambazo tumeridhia, lakini mratibu wake mkuu atakuwa ni hiki kituo chetu ambacho tunakwenda kukianzisha cha Tanzania Arbitration Center.
Asante sana Mheshimiwa NGELEJA. Asante sana.
Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Nimwite mwanasheria mkuu wa serikali, alafu mtoa hoja ajiandae.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.